Cha kwanza, ndoa sio kiwanda cha kuzalisha watoto. Ndoa ni mahali pa kutimiza kusudi la Mungu, na ndio maana hata watoto wakiwepo, na washauri mama, washauri baba, hata kama unawapenda sana watoto wako, usiwapende sana kushinda mke wako au mume wako. Watakuwa miaka 20 wataondoka, huyo jamaa huyo bibia atakuwepo, yuko hapo, wataenda kuanzisha maisha yao huko. Kuhakikisha unamtriti mke wako vizuri, triti mume wako vizuri. Wapende watoto ndio, sisemi usiwapende, lakini unampenda mtu ambaye Mungu amekupa kwa sababu ndio ambaye mnatimiza naye kusudi na Mungu amewatumia kuzaa watoto. Sasa faraja, naonaga wamama wengi na wengine wanabadilika, wasema upendo umehamia kwa watoto. Upendo uhamii kwa watoto, ndugu yangu. Watoto wana upendo ukihamia kwa watoto, wakioa watoto, wakiolewa, unaanza kuumia, unaumia we, sio unaumia, mpenzi wako yuko wapi? Watoto wanafanyaje? Wanapita. Na ili watoto nao wawe na mafamilia nzuri, takiwa nao wakapendane wao sana. Watoto wawepo, watoto wasiwepo, nyinyi natakiwa mpendane. Kuna familia zina watoto wakati huu na wanatamani bora wasingekuwa na watoto. Kuna watu wana watoto wakati huu, watoto wao wenyewe wanataka kuwatoa kafara. Kuna kuzaa kwa ajili ya kufurahisha wazazi, yaani wazazi wanakuwa na watoto ili kufurahia kwamba na sisi tuna familia, na kuna kuzaa mtoto anazaliwa duniani atimize kusudi la Mungu. Na ndio maana kuna mitume wengine hawakuwa na ndoa, hawakuwa na mke wala hawana watoto. Manabii wengine hawakuwa na mke wala hawakuwa na ndoa. Why? Walikuja kwa ajili ya kusudi la Mungu peke yake. So ndoa yenu hata nyinyi Mungu anaweza akawa ameshusha kwa ajili ya kusudi lake peke yake. Ndio maana kabla watu hawajaoana, cha kwanza usiige maisha ya mwingine, usitamani kuwa na familia kama familia nyingine. Achana na pressure za watu. Mnaoana au tunaoana kutimiza kusudi la Mungu. Kama kusudi la Mungu alihitaji watoto, haina shida. Kama hilo kusudi la Mungu litahitaji watoto, it's good. Mapema kabisa mnavyoanza mahusiano, muulize mwenzio, what do you want? Oh, mimi. Muulize unategemea uwe na watoto wangapi? Nataka niwe na watoto 200. Muulize swali, ikitokea siku tukakosa watoto itakuwaje? Utaniacha? Hapana. Jiulize, kwa nini sisi tunahitaji watoto? Kila kitu unachohitaji, ask yourself why. Ni laana kumnyanyasa mke wako au mume wako au ndugu kuvamia, kuanza kumvamia mtu kwa sababu hajazaa. By the way, watu wengi ambao wamepata changamoto za uzazi, awe ni mwanaume au ni mwanamke, mara nyingi kunakuwa kuna mbegu wameibeba ya kimungu ambayo si ya kawaida, inataka kushuka kupitia hilo tumbo.